Mimi naitwa Deo Daudi Mbasa. Nimewahi kuwa kiongozi wa wanafunzi hapa mwaka 2007 na 8, lakini kwa sasa hivi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Work Readiness Institute, kwa maana ya taasisi ya utayari wa kazi. Tumewaita hapa hii leo kuwajulisha kuhusu kongamano au kutaniko maalum litakalowaleta pamoja zaidi ya viongozi 500 waliowahi kuwa viongozi wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa maana ya DARUSO. Viongozi hawa ni viongozi wote kwa maana ya ngazi mbalimbali. Huwa kuna viongozi wa ngazi mbalimbali kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu au katibu mkuu kwa miaka ya nyuma. Unazungumzia viongozi wa vitivo, ndaki, shule kuu, taasisi, hadi viongozi wa mabweni na kadhalika ambao wanaunda bunge la wanafunzi. Kwa hivyo tuseme ni jumuiya ya nzima ya DARUSO iliyowahi kuwepo kwa miaka tofauti tofauti. Tunalenga zaidi ya watu 500 watakutanika, na kongamano hili litafanyika tarehe 31 Agosti mwaka 2024 katika chuo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere kilichoko pale kwa Mfipa, Kibaha, Pwani. Lengo kuu la kongamano hili ni kuthamini mchango wa serikali za wanafunzi katika kuandaa viongozi wa kesho. Tunafahamu kwamba ili nchi iweze kuendelea inahitaji kitu kinaitwa uongozi bora. Sasa mara nyingi tunauongea tu, lakini tunatamani tuende ndani zaidi kujua hivi hawa viongozi bora tunawapataje na kuanzia lini. Na sasa mchango wa hizi serikali za wanafunzi katika kuandaa uongozi ujao hauwezi kukwepeka, kwa sababu tunaamini kwamba viongozi wetu wengi wanapitia kwenye vyuo mbalimbali na hatimaye ndio tunakuja kukutana nao. Sasa tunaamini wakiwa vyuoni au mashuleni, watu wenye vipaji vya uongozi wataonekana tu. Ikiwa ni shule za chini, walimu wataweza kupinpoint kwamba huyu awe monitor, huyu awe kaka mkuu na nini. Lakini wakija juu kidogo vyuoni, tunaamini at least kuna aina ya hulka ya uongozi itajitokeza, mtu kutaka kugombea kitu hapa na pale. Sasa kama kweli ni watu tuna trace viongozi tuwapateje, basi vyuo vya elimu ya juu ni sehemu sahihi ya kuweza kuanza kuangalia kwamba tunawaandaaje viongozi wa siku za usoni, kama ambavyo tunaandaa watu wa kuja kuajiriwa, kama ambavyo tunaandaa watu wa kuja kujiajiri, basi shughuli za kiuongozi nazo tunapaswa tuzipe kipaumbele. Naomba pia niwataarifu kwamba mgeni rasmi katika kongamano hili ni Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyu mheshimiwa aliwahi kuwa kiongozi wa DARUSO ya miaka hiyo. Tukawa wakati huo ilikuwa inaitwa DUSO, ingawaje kirefu chake kilikuwa ni hicho hicho, Dar es Salaam University Students Organization, miaka ya 70 huko. Na miongoni pia mwa wageni wengine ambao watashiriki katika kongamano hili ambao tayari wamethibitisha ni pamoja na Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba. Yeye naye alikuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi chuo hiki hiki miaka ya 1965 huko, na kwa hivyo atatoa uzoefu wake namna ambavyo uongozi huo ulimuandaa kwa ajili ya uongozi wa siku za mbeleni au uongozi uliofuata. Lakini wengine pia ni pamoja na mgeni mwingine mashuhuri ni pamoja na Waziri wa Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Huyu naye alikuwa rais wa DARUSO mwaka 1998-99. Naye atakuwepo kama mmoja wapo ya wasemaji. Lakini pia yupo mwanasiasa maarufu, kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, pamoja na viongozi wengine wengi ambao kwa sasa ni watu fulani wameshika nafasi zao huko mjini, kuanzia bunge huko, kuanzia mahakama, kwenye sekta binafsi, kwenye tunaita civil society na sehemu nyingine mbalimbali watakuwepo. Na lengo zima ni kushare experience ya namna gani kuwa kwenye uongozi wa wanafunzi iliwasaidia katika shughuli zao zilizofuata. Tutakuwa na mjadala utakao tathmini mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam PASE katika kuandaa viongozi wa kesho, kwa sababu chuo kina shughuli nyingi kwenye ajira, kuna namna ambavyo kinaweza kueleza kilivyoandaa, kwenye watu kujiajiri kinaweza kueleza, lakini kwenye uongozi pia kinaweza kueleza namna ambavyo kimechangia katika kuandaa viongozi wa kesho, kwa maana ya Leaders of Tomorrow. Na kongamano hili lilivyokuwa designed ni kwamba kuna option ya mtu kuweza kushiriki na kuondoka, lakini pia kuna kuweza kushiriki na kulala katika eneo hilo hilo kwa sababu ni retreat. Kwa hivyo tunawaalika wanadaruso wote. Mwanadaruso yoyote ambaye angependa kushiriki anapaswa kutembelea ukurasa ambao unaitwa darusolegendsretreat.worry.co.tz, na katika mtandao huo atapata taarifa zote muhimu zinazohusiana na kongamano hili, ikiwemo ratiba ya tukio, matukio itakuwaje kwa siku nzima, wasemaji watakuwa kina nani, maswali ambayo mtu anaweza kujiuliza mara kwa mara, na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kila kitu kinajibika kwenye mtandao huo, lakini pia humo humo kuna fomu fupi fulani ya mtu kujaza kwamba anaomba kushiriki tukio lenyewe, na hiyo fomu ikishajazwa itakuja kwetu na sisi tutatoa maelekezo zaidi kwa muhusika namna gani anaweza kufanya ili kushiriki tukio hili. Kwa hivyo hayo ndio machache ambayo nilipenda tushare na ninyi, na ninyi mtusaidie kuyafikisha.